Na mapenzi ya moyoni kutoka moyoni kuipenda klabu, sio mtu binafsi. Na ndio maana mpaka sasa hivi nimeshaanza tangia siku ile tulivyotoa sare hapa, nimeshaanza kuiombea timu yangu pendwa. Unajua mambo ya kusafirishwa haya inategemea na mtu kwanza roho yake ipoje. Unajua kusafirishwa kuna kukubaliwa au kukataliwa. Na ndio maana hata mimi mwenyewe nilikuwa nauliza kwamba kwenda na kurudi shilingi ngapi, nilivyoambiwa 720,000, nikaona sijiwezi, nikauliza je, kule kwenye matumizi au kula, kulala kupoja? Anasema kula kulala unajitegemea. Sasa nikipiga mahesabu pesa ya kule ni ndefu, nikaona weka shida chini, acha nisubiri Yanga itakaporejea hapa. Kama Benjamin Mkapa nitakwenda, kama mikoani nitakwenda. Napojikuna na kwenda, nisipojikuna na achana napo. Lakini sio kusema eti kwa sababu yule anasafirishwa. Mbona wapo kibao, mbona anasafirishwa?
Chukia kweli kweli, na mzee Utopolo kachukia, yani kakasirika kuachwa, na mpaka sasa hivi unavyoona mzee wa Utopolo basi anaipigia dua mbaya Yanga iweze kupigwa ili mradi aweze kuwacheka wale 48 ambao wamepelekwa kule wakipata shida kwenye muda wa kurudi.
Kwanza wale waliosafiri wenyewe kwanza wanajua kabisa huko Tanzania tumemwacha mwamba. Tumeliacha jeshi. Wao wenyewe najua kabisa moto niliokuwa nao mimi hakuna anaweza kunifikia. Sitaki kujisifia kwa sababu kama kweli wewe una brand kubwa, basi nunua kiingilio chako nenda Benjamin Mkapa. Lakini kama unategemea kiingilio chenyewe unalipiwa, wewe sio brand. Kama unategemea uweze kusafirishwa na watu alafu unajiita brand, wewe sio brand. Brand yule ambaye viingilio analipa yeye mwenyewe, kama mikoani anakwenda yeye mwenyewe, huyo ndo brand. Na ndio maana nimekwambia mimi katika watu ambao wana moyo kunjufu, yani mpaka sasa hivi kilo safi, rais wote Tanzania, nitaendelea kuipenda Yanga kwa manufaa yangu kutoka moyoni. Kwanza sijalazimishwa na mtu, sijashawishiwa na mtu. Nimesafiri kutoka mkoani Iringa kuja kuisapoti chama langu, kuja kulisapoti chama langu pamoja na kuhamasisha mashabiki ambao wapo mbalimbali. Kwa hamasa ambao wananipa tu mashabiki ambao wako pembezoni pembezoni zinanitosha kabisa. Hata Rwanda huko nani kwenye, mbona Rwanda kule alinisafirishaga Bena anaitwa Leonard Luzio Riccardi, sijasafirishwa na magari ya Yanga. Mbona nilisafiri kwa gari ya binafsi, yani wanasema wamesafiri na gari ya binafsi. Mbona sikusafiri kwenye magari yao? Na nimekwenda Rwanda, nimeenda. Hata juzi juzi nimeenda Tanga, nimeenda. Juzi juzi nimeenda Morogoro, nimekwenda nimerudi. Najibrand yeye mimi mwenyewe, sitaki kusafirishwa mimi. Hata nisiposafirishwa sitorudi nyuma.
Lakini umeumia hukuumia?
Kuumia nimeumia kuona zimekwenda sura ambazo unaziona kabisa hazina hamasa yoyote ndani ya klabu, ambazo unaziona kabisa hata ukamwambia kwa una hamasa pale, toa shilingi 2000 twende kwenye hamasa, mtu huyu hajiwezi. Juzi juzi zimetokea hamasa hapa, mimi nimetumia nauli zangu na kwenda kwenye hamasa, na kwenda kwenye hamasa, na kwenda nageuka narudi. Lakini kuna mtu anakwenda kwenye hamasa, akifika makao makuu pale anaganda mpaka saa 6 usiku anasubiria shilingi 2000. Wewe una brand yoyote? Brand ni yule mtu kama mimi, nakwenda kwenye hamasa kwa nauli zangu, narudi kwa nauli zangu. Vikitokea viingilio kama vile natoa nauli zangu, kwa sababu ukiangalia sura ambazo zimekwenda kule, sura ambazo unaona kabisa wawezi kusimama na mimi, ila mimi najua wananikwepa mimi. Unajua msemo wanasema mbwa mwitu huwezi kumchanganya na mbuzi. Unajua msemo mbwa mwitu huwezi kumchanganya na, ukimchanganya mbwa mwitu na mbuzi utakuta mbuzi wote ameliwa. Na ndio maana mimi mbwa mwitu naendelea kudemadema, nimetulia, wananiogopa kama upopo. Mimi ni mtu ambaye ni fighter. Unapozungumzia mtu fighter, yani ni mtu ambaye, yani mimi nakwenda na jiblani. Na ndio maana ukiangalia hata kwenye media nakwenda na mwenyewe namaliza mwenyewe. Haiwezekani mnakwenda kwenye media watatu mnaongea kwa kupokezana, kiongea huyu kamaliza, kiongea huyu kamaliza. Mimi nakwenda naanzisha mwenyewe namaliza mwenyewe, na ndio maana najitaga jeshi la mtu mmoja. Nitasimama mimi kama mimi, nitasonga mbele. Hata kwenye baba ya taifa alisema, ukiwa kwenye mapambano, kwenye vita, kwenye biashara, kitu chochote kile, kwenye kutafuta, ukurudi nyuma ni dhambi. Unasema nakwenda mbele, iwe kwa miguu, iwe kwa gari, na unakwenda wewe kama wewe. Huo ndio wanaume. Na haitatokea hata siku moja. Nimekwenda nasema wanaita siku hizi vijana siku hizi mnaita machawa. Asito mwanaume utakuwaje chawa kwanza? Mimi najibrandi mimi kama mimi, nitasimama mimi kama mimi. Na hisi hata Mwenyezi Mungu mwenyewe waga naangalia kwamba mtu huyu anaipambania klabu, ila bali kuna watu wanamkunjia. Lakini sasa Mwenyezi Mungu huyu waga anawachukua wale ambao wako pembezeni, wale mashabiki na wanachama, wanasema huyu mtu tu, kama ni viingilio mimi kama sasa hivi ukiangalia mimi mechi nani jezi, mimi msimu huu sijui jezi inauzwa shilingi ngapi, jezi zote nimelipiwa. Ukiangalia kwenye jezi za ligi sijui hata shilingi 100 mimi sijalipa. Ukija kwenye jezi za kimataifa sijui hata shilingi nimelipa. Lakini sio klabu.
Sio klabu. Unajua unavyosema kwamba unaitegemea klabu na klabu inasema inamtegemea wanachama. Ndio maana kuna ile kadi inaitwa kadi ya mwanachama. Kila mwisho wa mwaka nitakuwa uende kailipie. Lakini sasa unalipia kadi ya wanachama alafu wewe mwenyewe tena unakwenda kulia makao makuu pale. Sio mwajiriwa. Na ndio maana hata ukiangalia klabu sasa hivi vitoto vitoto viko hivi muda wote vinashinda pale. Unajiuliza huyu mwajiriwa? Bora basi angekuwa hata mwajiriwa, lakini ukikuja kuangalia ni mwanachama kama mimi tu. Alafu unamkuta muda wote anashinda makao makuu. Sasa kama kweli wewe unajiweza, kwa nini usiwe fighter kama mimi? Kwa sababu hivi kama mtu kama kweli ana uwezo kwenda South Africa, mbona vya 2000 hivi vya kwenda kwenye hamasa vinamshinda? Kwa sababu mimi mwenyewe ukipiga mahesabu laki, yani kuanzia ile nauli pamoja na wanaita nini, na pamoja na ile pasipoti 720,000. 720,000 hiyo kule unakwenda kula na kujitegemea baba, siku 8 kwenda siku 4 kula unakaa siku 2 kurudi siku 4 kujumlisha unapata siku 10. Nani ana uwezo pale? Nimekwambia hivi, yani kama kuna mtu kweli kalipa hela alafu serikali ikasema kwamba tunawarudishia pesa tunasafirisha sisi, nitwe Bobi mimi nimekaa pale kikatwe kichwa changu kitupwe kule. Nimekwambia hakuna mtu aliolipa hata shilingi 100 pale.
Ukapiga dua mbaya Yanga ifungwe na Mamelodi.
Nimekwambia hivi, mimi nasema hivi, nakwambia nikiwa kama rais wote Tanzania, nasema nitaendelea kuisupport Yanga, sitoangalia fulani kasafirishwa, fulani hajasafirishwa, naitakia kila laheri Dar es Salaam Young Africans.
Ukapiga dua mbaya Yanga ipigwe na Mamelod. Mzee Utopolo.
Ngoja, mimi nimejulikana kwa sababu ya nani? Nakuuliza wewe, mimi nimejulikana kwa sababu ya nani? Kwa sababu kwetu kule kuna timu moja inaitwa Lipuli. Kwa nini nisiende kuishangilia Lipuli kule? Na ndio maana nimekwambiaga mimi sio shabiki wa mpira, mimi shabiki wa klabu na klabu yenyewe Yanga, na ni mwanachama. Na ndio maana nimekwambia naitakia kwanza mafanikio ya Yanga inavyofanikiwa, hata mimi mwenyewe brand yangu inaongezeka. Kwa sababu ipo siku ya siku Mwenyezi Mungu anawanyanyua wale watu wanaonunulia jezi za ligi kuu, anawanyanyua wale watu wanaonunulia jezi za mechi za kimataifa. Anasema sasa huyu mtu sasa nitakuwa aende mpaka nchi za nje kwa kujitoa anajitoa, bali hata kama akinikunjia wale watu ambao wananizunguka. Eh bwana, nani alikuwa anaamini kama mi mwanamuziki? Mi mwanamuziki? Si mshabiki? Rayvanny Mwanamuziki.
Mwanamuziki.
Haya, mimi na Rayvanny najua na wapi? Siku tunakwenda kulichukua kombe tunakutana makao makuu, yule mwamba ananiona nimevaa miwani mitatu mitatu ananiita ananipa pesa pale. Na alisemaje? Alisema kwamba huyu mwamba mimi zamani kwa sipendelei mpira, ila huyu mwamba amenifanya mimi nikaanza kwenda mpira. Watu kama hao nitakuwa waungwe mkono. Nampa pesa, amenipa shilingi, amenipa 700,000 kasoro pale. Rayvanny mimi tuna undugu na yule bwana. Au Leonard Luzia ambaye yupo Morogoro na undugu mimi ananiona tu kwenye YouTube. Na ndio maana nimekwambia naiombea Yanga mpaka sasa hivi mizimu yote kutoka Iringa ya Mkwawa kule. Naiombea Yanga ishinde. Inavyofanikiwa klabu, hata mimi mwenyewe umaarufu wangu leo nikitoka mimi Yanga na mimi mwenyewe jina langu limefanyaje? Limepotea. Na ndio maana inavyofanikiwa klabu, hata mimi mwenyewe jina langu linazidi. Siangalii fulani kapelekwa. Yani hata wabebwe, sio kubebwa kwenye magari, hata wakabebwa mgongoni na mbeleko ya chuma, lakini mimi sitorudi nyuma, nitaendelea kuishabikia Yanga daima, mbele nyuma mwiko.
Nasikia bwana chanzo kilichofanya kama wakuwekeke pembeni hivi. Kama unataka kumtia Nakonzi msemaji.
Nani?
Unataka kumtia Nakonzi kamwe pale.
Kwanza mimi katika masuala ambayo nchi yetu sisi nasema ina uhuru na amani. Sasa ukisema ukileta mambo ya kusema wanataka kupigana, huyo sio Mtanzania. Nikiwa kama Mtanzania kwetu Iringa tu hapo. Sasa nimtie ngumi kwa lipi?
Unataka kumtia Nakonzi.
Nasema hivi, mimi msemaji hata kama atakuwa ananipigia simu, nampigia simu apokei, lakini mimi nitaendelea kumpenda kama akiwa msemaji wa klabu tunaoipenda mimi.
Unampigia simu zako apokei.
Mara kama mimi nampigia, kwani uongo? Mimi nampigiaga simu zangu apokei, nikimtumia WhatsApp ajibu, lakini kuna watu ndani ya klabu wale wanaita sijui machawa sijui, tena sio kumpigia, kitendo cha kumbipu tu kosa la jinai, kanamrukia moja kwa moja.
Apokei.
Lakini sasa mimi hiyo yote haijalishi, kwa sababu nikiangalia msemaji ni wanasema ni msemaji ambaye amekuja kwa mkataba, mkataba wake unavyokwisha na yeye mwenyewe kwani Yanga amepitia wasemaji wangapi? Wamepitia wasemaji wangapi? Nikiwa toka Iringa huko naiona Yanga ipo na wasemaji wamekuja wameondoka, wamekuja wanaondoka, wanakuja wanaondoka. Yanga ipo. Yanga ipo kama unavyoiona serikali. Kila rais anaokuja anaondoka, anakuja anaondoka, anakuja anaondoka. Serikali inasimama. Hata Yanga toka mwaka 1900, piga mahesabu, toka 1935 Yanga wanakuja viongozi anasepa, anakuja wasemaji anasepa. Sasa nije nimtie Knuckles yule mwajiriwa. Kwanza utofauti mkubwa sana. Kwanza unaposikia kwamba msemaji ujue sio mwanachama klabu ujue, kwa sababu muda wake unavyoondoka naye mwenyewe biashara yake imefanyaje. Na ndio maana hata wale ambao naona wapo karibu naye yeye anawaonea huruma, kwa sababu wapo mgongoni mwake. Sasa anapokuja kumaliza muda wake Wewe ambao ulikuwa unategemea mgongoni mwa msemaji, bwana unapata tabu kweli kweli. Na ndio maana mimi ukiangaliaga najiita fighter machine na kwenda mimi mwenyewe najiita jeshi la mtu mmoja ambao sitaki kubebwa na mtu yoyote. Kwamba anayenipenda mimi atakongoli simu zangu za WhatsApp zile zile, na hisi hata hapa nitazitaja, ataendelea kuniunga mkono.
Watajie.
Nitazitaja.
Zitaje kabisa.
Na hisi tangia nianze kuongea kwenye battle sijawahi kutaja namba. Na hata mke wangu kwanza, ukitaka kujua kabisa mimi ni fighter machine na watu mashabiki wengi wananikubali. Mke wangu juzi juzi ametoka kufanyia operation. Pesa nilochangiwa huwezi amini. Kwa sababu watu wanakuambia tunachokupendea wewe bwana, kwanza ujifichaji. Katika matatizo unayasema na kwenye shida naona umo, na huna tabia ya kumnunia mtu. Na ni kweli mimi sinaga tabia ya kumnunia mtu rais yoyote Tanzania. Mimi nakwenda napambana mimi kama mimi. Ninapojikuna na kwenda, nisipojikuna na achana. Na ndio maana nimekwenda South Africa mimi. Ingawa roho inaniuma, lakini naitakia kila la heri timu yetu ishinde ili niendelee kublandiwa zaidi. Kwa hiyo sasa wale mashabiki zangu na wanachama ambao wanaendelea kunifuatilia, naomba waendelee kuniunga mkono, na mpaka sasa hivi ananipigia simu, mbona kwa Madiba tukukuoni? Lakini naweza nikasema ni ukiritimba uliofanyika. Unanikosaje mtu kama mimi kwenye timu ile ya uhamasishaji? Unampeleka mtu ambaye yani hata umwambie twende kwenye hamasa mtaani. Kaka, hata mtoto aliozaliwa sasa hivi hawezi kumjua. Lakini mimi tunapotimba popote, mimi ni hatari, sio kama najisifia. Kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi 720,000, alafu kule ujitegemee. Niliendaga mfano mdogo Rwanda, pesa iliyokuwa natoka pale mpaka yule jamaa alionipeleka nilikuwa namuonea hata huruma. Bwana, nimeenda mechi ya Morogoro juzi juzi hapa kwa pesa zangu, nimeenda na 50,000 nimerudi na 5,000. Nilikwenda Tanga, nilikwenda na 100,000 nimerudi na 10,000. Sasa hebu piga mahesabu, Tanga tu hapa nimekwenda na laki nimerudi na 10,000. Je, kwenda South Africa? Alafu anatokea mjinga mmoja anakuambia mimi na uwezo nimeenda South Africa. Una ubavu wewe. Sema umesafirishwa. Kwa hiyo tuambie, niwaombe viongozi. Kama kuna mkakati kabambe ambao kuna mtu yupo pale kwenye klabu, mambo haya mimi siamini kama ni klabu. Hawa machawa hawa, wadogo wadogo hawa, kumbi kumbi hawa. Hawa ndio wenye shida. Kwa hiyo niwaambie viongozi, kama kuna vitu ambavyo kuna mtu ambaye wanampa ile protocol ya kusema bwana mechi hii tunakwenda na mashabiki kadhaa, basi wajue kabisa mimi mpaka sasa hivi watu wamenigeuza kama mlango wa bajaji. Mlango wa bajaji na hisi bajaji hamna. Kwa hiyo kila wakiangalia wanaona kama nimo au simo. Kwa hiyo niwaambie viongozi wa Yanga, kama wanaamua kusafirisha mashabiki, basi itokee wao wanarusha kabisa kwenye nani kwamba bana mechi hii tunakwenda, ila kuna mchango wa kiasi fulani. Ila kama watakuwa wanakwenda kwa ubaguzi, unajua hata Mwenyezi Mungu anaona shehe, Unajua Mungu sio Asumani, Wewe angalia kwanza Mwenyezi Mungu ameumba leo, amejificha ili asiweze kuonekana, watu wataenda kutoa hongo. Kwa hiyo viongozi niliwaombe, niwaombe sana. Mimi najua mambo haya viongozi hawawezi kufanya, bali kuna hawa kumbe kumbe, hawa chawa hawa chawa hawa ni watu wabaya kweli kweli, hawafai hata kidogo.
Wanamharibia mzee wa utopolo. Wanamchafulia mzee wa utopolo.
Nimekwambia hivi, unaniona mimi? Yaani hata wanichafue wafanyaje, hebu piga we mwenyewe kwanza, watu wenyewe nitakuwa waone aibu. Hivi kama huyu ambaye mnamletea ukilitimba mnamchafua, alafu mechi zake anaishia Benjamin Mkapa Chamazi, lakini akipita kwenye sehemu anaondoka na kijiji. Alafu wewe unayesafirishwa kwenda mikoani na unalipiwa tiketi za daa za hapa hapa, yani Benjamin Mkapa pamoja na Chamazi unalipiwa, lakini ukienda mtaani hakuna anayekujua. Sasa una maana gani sasa? Sasa hebu piga meza, kama mimi ningekuwa nasafirishwa kama wewe, bwana, ningekuwa kama Putin mimi. Lakini hapa penyewe unaniona mimi na mechi zangu Chamazi Taifa, lakini najulikana kama Mama Samia. Unaona bwana? Unaona hata mtu mwenyewe kwanza nitakuwa ona. Ndio maana nimekwambia wale wananiogopa kwamba wakinikaribisha mimi nikae karibu na viongozi nitakwenda kuwafunika. Kama hapa tu wanashindwa kuniweka karibu na viongozi, najulikana na wafunika. Je, nikikaa karibu na viongozi? Ndio maana nimekwambia mbuzi na mbwa mwitu huwezi kumchanganya zizi moja, utakuta mbuzi wote ameliwa. Na ndio maana ananiogopa.
Utachukua ugali wao.
Nimekwambia hivi, ugali utoke wapi bwana wewe? Ugali utoke wapi? Juzi juzi zimetokea hamasa hapa, alikuwa anapewa 5,000 pale wanaganda mpaka saa 6 usiku. Ugali utoke wapi bwana wewe? Mimi kama ugali mimi naupata shehe. Nina nguvu zangu timamu, nina nguvu zangu za kwenda kutafuta pesa. Tena sio hilo tu la kutafuta pesa.
Mimi kuna mafansi ambao wapo Marekani wananiunga mkono. Hata hii mechi sema mimi mwenyewe sikutaka kuwakazia tu, lakini kama ningewaambia wale watu wangu wale, mbona mimi ningeenda shehe.
Uko South.
Nimekwambia South mimi tena mimi ningeenda na ndege.
Tena ungeenda na ndege.
Na ndio maana wale sasa wewe mtu angalia. Mpaka sasa hivi mtu kapanda kimbinyiko, anaona yeye pale Yanga anajiona yeye fans. Kuna watu wamekuja juzi juzi wanajiita hivi nani wale hivi mtoto waga anafundishwa na nani? Kwake watoto hawa wanaosoma wanafundishwa na nani? Sasa kuna watu ambao wanajiona tayari washamaliza, hao wenye majina yao. Alafu Mwenyezi Mungu kwa Kiingereza anaitwaje? Mwenyezi Mungu kwa Kiingereza ni nani?
Sagodi.
Sasa kuna watu wenye majina wanaona tayari wakiwa ndani ya Yanga wanaona tayari wao ndo. Yaani wangekuwa na uwezo kama Engineer Hersi au wangekuwa kama na uwezo kama Mwenyezi Mungu, sidhani kama wengine tungeema. Mimi washukuru wakina Nash. Mimi nikiwataja mafansi wangu hapa. Nikiwataja mafansi wangu hapa. Hapa nikiwataja hapa ni hatari. Mimi na mfansi anaitwa Nash, yupo Marekani. Nina mfansi wangu anaitwa Alisante Mayala, Benedicto Loto, Tumaini wa Tumaini, Mboka Mwana Mboka, Mayunga Mayunga. Kuna mwamba yuko Marekani kule, mwingine anaitwa Aleni Rimo. Kwa hii miamba ambao mimi ningesema jamani mimi nataka kwenda South Africa, baba ningeenda. Lakini sasa nimekuja kuangalia kwanza gharama ya kule ni kubwa kweli kweli. Alafu kiangalia sasa unakwenda na kimbinyiko. Sasa nikaona siku 10 na kwenda na kimbinyiko barabarani. Bora nikae Dar es Salaam nisubirie Yanga itakaporudi, mapambano mengine yaje. Sasa mimi nitakuja kuwashangaa kwa sababu unapokwenda South Africa, bora ungekuwa unasema umeenda South Africa umeenda kutafuta maisha. Yaani unakwenda unaangalia mechi afu mwisho wa siku siku mbili tatu umegeuka hapa hapa. Tunakuja kuendelea, mwenye kwenda Mbezi ataenda Mbezi, mwenye kwenda Bunju ataenda Bunju, mwenye kukaa Mbagala ataenda Mbagala. Mwisho wa siku mechi zinachezwa Benjamin Mkapa, tuko wote. Why? Kwa hiyo mimi nataka niwaangalie wale wanaopiga kila sema mzee utopolo kaachwa. Na kweli mimi niko from to Tanzania nakula bata jamani. Mbona mimi sijapungukiwa kitu chochote? Nyama zangu ziko vile vile. Mwenyezi Mungu anaendelea kunifanya niendelee kudunda dunda. Sina hata mbambamba mimi. Kwa hiyo tutawaona je watakaporejea. Jamani, kama kweli wametoka South, wasachini hata wakirudi siku na kimbinyiko na hisi watapitia Mbezi. Kwa wasasini kama hata na 200,000 mifukoni. Au sasa hata akirudi tutaona mechi za mikoani wataenda ama wote. Nimekwambia hivi, kama Yanga watasema kila mtu alipe viingilio vyake. Kila mmoja alipe viingilio vyake Benjamin Mkapa ama Chamazi, au mechi za mikoani wazitegemee. Na watolea mfano Benjamin Mkapa, Yanga akisema kila shabiki aende na kiingilio chake. Akienda mechi wale waliokwenda South Africa wakienda mechi 5 mfululizo nikatwe kichwa changu mimi kipelekwe kule. Lakini mimi nina uwezo kwenda mechi 100 mfululizo bila kupumua. Hata mikoani mimi na mafans, ndio maana nimekwambia ili ujione wewe kweli ni maarufu, inatakiwa sasa Yanga inapocheza chomoa pesa zako mfukoni au nenda kwa wadau.
Hela ipo.
Nenda kwa wadau, nenda kaambia jamani Yanga inacheza siku fulani, mimi nahitaji niende mechi hiyo. Lakini kama hakuna hata shabiki anayekupa hata 2000, hata ukisema Yanga inacheza siku fulani, unategemea klabu? Wewe una lolote, una maajabu yoyote. Ina maana mimi na brand zaidi.
Embo watajie namba yako ya simu.
Mimi mafansi wapya kwamba mimi rais wa wote Tanzania, maana watu wengi wananipigia simu wenyewe namba zangu, lakini wanasema South Africa sijaenda, wanasema labda naumwa.
Mafansi wapya waje.
Mimi niko vizuri kweli kweli, Mwenyezi Mungu bado anaendelea kunifanya niendelee kudunda dunda. Kwa hiyo kuna mafansi ambao sijawahi kuitaja katika bato. Mimi naitwa Mashaka Kapingo, rais wa Hehe wote Tanzania, semaji la CAF la kujitegemea, jeshi la mtu mmoja. Namba zangu za WhatsApp ni zile zile 0710 88 83 89. Narudia tena 0710 88 83 89. Namba nyingine 071 hiyo vyovyote vile, zote zipo kwenye zote zipo online hizi.
Hiyo ya kutolea hela hiyo.
Hii ni namba ya WhatsApp ndio itaja hapo. Namba ambayo unaweza hata ya WhatsApp unaweza ukapiga kwa njia ya kawaida vyovyote vile. Namba nyingine 0716 32 61 99. Nairudia tena 0716 32 61 99. Kwa hiyo niwaambie wale mashabiki zangu wanaonifuatiliaga kwenye mitandao hata kupitia bato kwamba mimi siumwi bali ni ukiritimba uliofanyika. Kwa hiyo waendelee kuniunga mkono na tuseme tuendelee kuisupport timu yetu ili iendelee kufanya vizuri. Mafanikio ya Yanga ni mafanikio ya mwanachama na shabiki yoyote. Yanga inapofeli hata mimi mwenyewe hawezi kuniona na trend kwenye mitandao, na trend kwenye mitandao kutokana na ukubwa wa Dar es Salaam Yanga African. Na ndio maana nimekwambia mimi sina, nakwenda kwenye masuala ya Feitoto, anakwambia mimi sina kinyongo na Yanga, mimi na kinyongo na fulani. Sijui tunaelewana. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe mimi sina manyongo na klabu, bali na kinyongo na watu hawa kumbi kumbi. Sijui tunaelewana. Mimi Mashaka Kapingo, rais wa yote Tanzania, sina kinyongo na klabu, Sina kinyongo, yani kinyongo changu kwa wakumbikumbi ambao wanajiita machawa. Katika dunia hii wanakuambia chawa na nguvu kweli kweli, lakini chawa huyo huyo yule anayemfanyia uchawa siku akija kuondoka chawa huyu huwaga anapotea potelea mbali. Mimi siwezi kuwa chawa na siwezi kuwa kunguni hata siku moja. Yanga ikicheza Benjamin Mkapa utaniona, sitorudi nyuma daima. Jezi ya Yanga yenyewe inasema daima mbele nyuma mwiko, sitorudi nyuma kamwe. Nyinyi waandishi wa habari, kwanza mimi niwashukuru waandishi wa habari. Nyinyi mimi nakwenda mjini, moja, nipo kwenye klabu kubwa; mbili, waandishi wa habari nyinyi ndio mnaonifanya mimi niendelee kublandika mjini hapa na kwenda mjini kweli kweli. Kwa hiyo waandishi wa habari ni washukuru kweli kweli, na msiseme labda mimi na majivuno. Wewe ukitaka kuja nyumbani njooni saa 24, namba zangu mnazo, na sina mambo ya kujiona kwamba mimi sitaki kuongea. Mimi nimepewa kipaji na Mwenyezi Mungu cha kuongea, ila kuhusu kwenda South Africa, ai niumi, waondoe shaka kabisa wanachama na Yanga. Wao hawajaniona kule South Africa, lakini nitaendelea kuwahamasisha. Wanasema tunapokuona wewe kwenye media unatuhamasisha Yanga inavyocheza, tukikusikia wewe tunafarijika kweli kweli. Kwa hiyo nitaendelea kuwahamasisha, haijalishi nimeenda South Africa, haijalishi nimesafirishwa sijui mikoani sijasafirishwa, lakini mimi nitaendelea kuisemea vyema klabu yangu. Hata neno la utopolo lilikuja tu baada ya hasira, lakini tangia kipindi kile hawajalisikia tena. Kwa hiyo nitaendelea kuibrand club, na kipindi kile natamka vile nilikuwa ni shabiki sio mwanachama. Sasa hivi ni mwanachama na nina kadi kabisa, nilipia kila mwaka. Na hisa hata wale waliokwenda South Africa, na hisa hata kadi ya wanachama hawajalipia hata shilingi 100 mpaka.
Bwana Utopolo, sema shukrani ndugu yangu.
Cheers.